Kuna mtu anasema mimi ni dhambi ndio zimepelekea, kuna matendo unafanya yamepelekea ujione we kwa Mungu ufai kabisa, ufai kabisa. Unasahau Yesu anasema kuna furaha kubwa mbinguni kondoo mmoja aliyepotea akirudi. Yaani wakati utambulisho wako uliovurugwa na adui kuhusu mahusiano yako na Mungu, unapoona haufai kabisa kuwa na ukaribu na Mungu, umeshaachwa, dhambi zimeshakusogeza mbali na Mungu, Mungu anayekutafuta anasema kuna furaha kubwa sana mtu mmoja akirudi kwa Mungu. Danieli 10 mstari wa 19 akasema, e mtu upendwae sana, usiogope, amani iwe kwako. Danieli hapa alikuwa anatubu, ni mdhambi kama wewe, ana makosa kama wewe, lakini katika kutafuta connection yake na Mungu, kuboresha ukaribu wake na Mungu, malaika anatumwa, hasemi e mdhambi unayetubu, anasema wewe upendwae, lazima ujitambulishe kama mtoto wa Mungu unayependwa. Licha ya madhaifu na madhambi na makosa ulionayo, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Jitambue thamani yako katika Mungu. Haiwezekani Mungu Emmanuel, Yesu Kristo, Mungu pamoja na wanadamu, aje afe kwa ajili yako. Wewe si mtu wa kawaida. Kwa usiruhusu kitu chochote kikafuta utambulisho wako. Maporomoko na mafuriko ya dhambi nyingi kwenye maisha ni matokeo ya kujiona si wa thamani machoni pa Mungu. Hata wakati mwingine umeshindwa kuziwasilisha dhambi zako kwa Mungu. Umeogopa kwa sababu unaona uko mbali na Mungu. Anakupenda sana Yesu wako. Wewe upendwae, kama alivyomtia nguvu Danieli. Danieli akasema nami na nguvu, ninaona nguvu kwako, akutie zaidi nguvu, akurudishie utambulisho wako ulioporwa na kuibwa na kale kabwana kadogo ka adui ya Ibilisi. Bwana akupe kujitambua katika Kristo.